Serikali iliandaa mpango maalum wa malezi na makundi kutokana na kukithiri kwa vitendo vya unyanyasaji wa wanawake na watoto kunakosababishwa na mmomonyoko wa maadili unaotokana na kukosekana kwa elimu ya malezi na makuzi katika ngazi ya familia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafiti mbalimbali za ukatili wa kijinsia zinaonyesha kuwa watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili unaosababishwa na wazazi kutokuwa karibu na watoto na ufuatiliaji wa uchunguzi wa mabadiliko ya mwenendo wa tabia na miili yao. Hivyo mkoa wa Shinyanga umedhamiria kuondoa ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto kwa kuwawezesha wazazi, walezi na mabinti kwa kupata elimu ya malezi kwenye vikundi vya kiuchumi vinavyopokea mikopo kwa asilimia 10 kama ambavyo msemaji aliyetangulia kutoa taarifa.
Kutambua umuhimu na mchango wa wanawake katika maendeleo ya nchi na ustawi wa familia na jamii kwa ujumla, kwa kuweka msisitizo katika kumwezesha mwanamke kiuchumi na kutoa fursa za ajira mbalimbali kwa lengo la kuimarisha uchumi wa kaya. Kina mama ndio wasimamizi wa familia, si ndio wanawake? Kina baba wamepewa dhamana kubwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa kichwa cha familia, lakini mhimili wa familia ni mwanamke. Familia yoyote ambayo mama amesimama vizuri, familia hiyo inasimama vizuri. Sisi kina mama ni mashahidi. Hongereni sana kina mama. Hata baba asipokuwepo siku tatu, baba mama akiwa amesimama, watoto watakula, watalala na milango itafungwa. Kina mama we! Ninaomba kuwahusia kuendelea na kufanya kazi bila kukata tamaa. Kina mama tuendelee kutafuta, tutafute riziki za familia zetu, tutafute kipato cha familia zetu kwa kushirikiana na kina baba, kwa sababu kama nilivyosema awali, sisi ndio nguzo ya familia. Tukiwaachia kina baba peke yao hawawezi, hali ya maisha imebadilika. Mwaka huu tunaongozwa na kauli mbiu inayosema wanawake katika uongozi, chachu ya kufikia dunia yenye usawa. Tumeona hawa kina mama walioko hapa na kina mama wengine tunaona wanapanda kule wanawasha umeme. Ni mafanikio makubwa sana kwa wanawake sana. Wakati huo kina baba wasingeturuhusu kina mama kwenda kushika socket. Kwanza watakwambia utapigwa shoti utakufa. Siku hizi kina mama hayo tunafanya, tunaweza. Na hayo tunaweza bila kuwezeshwa, kwa sababu kina mama wenzangu, niwaambie wanawake wenzangu, tunachotofautiana na kina mama na kina baba ni maumbile ya kibiolojia. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu mwenye huruma akatengeneza akili bila kubagua ya mwanamke na ya mwanamume. Na hapo ndipo tunapokuja kwenye usawa, kwamba uwezo wa kufikiri na kuamua tunalingana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na ndipo hapo wanawake sasa, mkienda darasani, mtoto wa kwanza darasani ni mwanamke. Wanawake oye!
Kama mapenzi
Wewe wamama wamegusa wenyewe, wakina baba wamegusa wenyewe bila kuambiwa, wameamua kuanza kuunga mkono juhudi za mama.
Na kina baba wanasimama